Imefunguka.
Mimi naitwa Saning'o Kaika Telele, ni mbunge mstaafu.
Muungano
Nimekuja Msomera huku kwa hiari yangu awamu ya 5 tangu zoezi hili lianze. Nimeshakuwa mwenyeji sana Msomera miaka 2, na miaka 2 ni umri mkubwa kwa mtu ambaye ametoka alikozaliwa akaja huku. Sasa mimi hapa kama mnavyoona eneo hili na mnaona haya magunia nimealima pale eka 2 pale hapa nyuma ya nyumba yangu hii mpya na hii ya Mama Samia, eka 2 nimelima hapo. Hapa nategemea kupata magunia kama 15 hivi, na bahati mbaya sana nilichelewa kupanda, lakini kwa sababu nimenunua mbegu kabisa yenyewe kidogo imenipa ahueni. Safari hii msimu huu nitapanda mapema zaidi. Lakini kama eneo hili pia ambalo mnaliona mna migomba hapa, ilikuwa ni korongo kubwa kabisa hapa, na ndio maana nimepanda hii migomba kwa ajili ya kuzuia momonyoko na majani yale ambayo nimechanganya ya kienyeji niliyokwenda kuchukua mahali na haya ambayo sasa hivi inaonekana kwamba imekwisha, lakini majani ilikuwa imeota kabisa, imejaa hapa, lakini nimekata nimeweka kwenye nyumba ile kwa ajili ya malisho wakati wa kiangazi kama ilivyo sasa. Pia serikali hapa nimepata mbegu nyasi, na ndio hiyo nyasi nilikuwa nimepanda hapa yakaota kwa haraka sana, lakini nategemea mvua. Mvua sasa hivi ikipiga hapa huwezi kuamini, hapa pote haya majani yataota tu, maana ni kukata tu yanaota, unakata yanaota. Hali ni hali ya hewa tu inabadilika. Lakini sasa mvua imekuja imepita, neema ndio hivi, ndio kama hivyo tunavyoona, panda nyasi, panda miti. Hapa nataka kubadilisha kabisa eneo hili. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, karibuni kwa wakati mwingine. Wasalimieni ndugu zetu wa Ngorongoro, na sisi tuko Msomera hapa tunaendelea na hii kazi ya serikali. Asante sana.
75% sio ndoto tena. Na wale waliotilia shaka uwezo wa hawaamini kwamba madarasa yote hayo yamejengwa kwa miezi 5. Hawaamini namna usawa wa kijinsia ulivyopata. Hawaamini namna ambavyo biashara zimekuwa kwa nguvu. Nasema sio ndoto tena.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.